Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nikutakie kila kile ambacho kilichokuwa kizuri, ewe mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu, walillahi alhamdu. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaweza kupata weledi bila shaka. Mkiwa nami mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma. Wataalamu wanasema kuna special day, lakini pia kuna day. Kwa maana nini special day? Kuna siku special, lakini pia kuna siku katika maisha ya mwanadamu anayoishi anatakiwa atambue ya kuwa kuna zile siku ambazo ni special katika maisha yake. Nitakutolea mfano ili uweze kunielewa katika hili. Special day ya kwako, mfano katika maisha yako ni siku ambayo ya happy birthday yako, ni siku ya kuzaliwa kwako, ni siku tukufu sana katika siku tukufu sana. Kwa sababu gani? Kuna kitu unakuwa umepunguza, lakini pia kuna kitu unakuwa umeongeza. Na hapa nirudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume siku ya Jumatatu ni siku special sana katika maisha yake, kwa sababu ndiyo siku aliyozaliwa, lakini pia ndiyo siku aliyokufa. Na Mtume siku ya Jumatatu yeye alikuwa akiadhimisha kwa kufunga. Mtume siku yake ya kuzaliwa ni siku ya Jumatatu, aliifanya kuwa ni siku ya kufunga katika mwaka pia, lakini pia katika miezi. Kuna mwezi unakuwa ni mwezi wenye special day, si mwezi mwingine isipokuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua kwa nini unakuwa ni special day? Ramadhani si mwezi mtukufu katika miezi mitukufu, lakini umekuwa special kwa nini? Umekuwa special kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika surati Al-Baqara aya nambari 185, Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah ameteremsha ndani yake Qur'an. Umekuwa mwezi special, umekuwa mwezi mtukufu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani yake Al-Qur'an Al-Karim. Nikuulize ndugu yangu swali dogo sana katika maswali madogo sana. Je, Ramadhani kwako imekuwa ni sehemu special katika maisha yako au imekuwa ni jambo la kawaida tu kama miezi mingine ya kawaida? Nikukumbushe yule ambaye pokelewa huyu bwana katika maisha yake siku zote, katika miezi mingine alikuwa ni mwenye kuonekana sana, watu wakimuona mtaani, wakikaa naye, wakizungumza naye, lakini kuna mwezi huyu bwana alikuwa akipotea kabisa, haonekani. Watu wakajaribu kutafuta taarifa zake, lakini hawakuwa wanazipata taarifa. Kumbe huyu bwana yeye alikuwa ameteua sehemu yake special nje ya mji, alikuwa anakaa huko anafanya ibada zake peke yake, na alikuwa amefanya special kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewe ndugu yangu, nikuhusie sana pamoja na kuhusia nafsi yangu. Najua wengi ni wagonjwa sana, tuna maradhi ya kupenda mpira. Kama tuna maradhi hayo, ndugu zanguni, kwenye Ramadhani tustahamili. Yani kwenye Ramadhani tuwe na stahamala. Kwa nini tuwe na stahamala? Kwa sababu Ramadhani ni mwezi special, ni mwezi adimu katika miezi adimu sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ya kuwa ayyama ma'dudat, ni masiku yenye idadi. Usije ukakubali ndugu yangu eti siku moja katika Ramadhani imekupita haujaswali swala tano, lakini pia sunna ya tarawehe haujasali, lakini pia imekupita umeshindwa kumfuturisha mtu hata tende. Utakuwa ni mwenye kupata hasara kubwa sana. Na wengi tunapata hasara kwa sababu yale mambo yetu ya mpira yamewekwa usiku. Maana yake watu wanasema bwana, wakati wa usiku. Wakati mwingine ndio itakuwa saa 2, ile saa 2 na robo au saa 2 ndio mpira unaonyeshwa. Ili hali wakati huo ndugu yangu ndio wakati wa wewe kwenda msikitini kwenda kuswali sunna ya tarawih pamoja na jamaa na wenzio, lakini wewe ndio uko pale unatazama football. Subhanallah. Ewe ndugu yangu, siku hiyo, usiku huo utakuja kuutafuta katika maisha yako na hautaupata tena, kwa sababu Ramadhani ina kawaida ya kurudi, lakini mimi na wewe hatuna kaida ya kurudi. Inawezekana usiku mmoja wa Ramadhani wakawa wanakufa watu 100. Lakini pia inawezekana usiku mmoja wa Ramadhani wakawa watu wanafunguliwa milango yao ya riziki. Wewe mlango wako wa riziki inawezekana Allah ndio kauweka wakati huo, lakini wakati huo baada ya wewe kichwa chako kinaenda sijida, wewe ndio mdomo wako unapanuka katika kushangilia go, wakati ulitakiwa unasema subhanallah au usema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, ili Allah akuruzukie, lakini wewe unashangilia mambo yasiyokuwa na msingi. Ndugu zanguni, katika maisha Kuna special day, lakini pia katika miezi kuna miezi special. Mwezi special kupita miezi yote ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani yako mpaka leo imekaa katika utaratibu gani? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, anasema Sayyidina Umar, jiulize we mwenyewe, jikague mwenyewe kabla haujakaguliwa. Kwa nini? Imma shakira wa imma kafura, imma utakuwa ni mwenye kushukuru au imma inawezekana katika Ramadhani ukawa ni mwenye kukufuru. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake aweze kutukubalia funga zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma, natumaini umeweza kupata weledi bila shaka. Insha Allah, shukran. Wakati mwingine.